Maeneo bunge ya Kiminini na Saboti katika kaunti ya Trans Nzoia ndiko kivumbi cha siasa ya magharibi kilitifuliwa leo.
Tuambie lolote.
Mrengo unaongozwa na kinara wa ANC Musalia Mudavadi ukifika nyumbani kwa mbunge wa Kiminini Chris Wamalwa katika hafla ya kumtawaza Mudavadi na kiongozi wa Ford Kenya Moses Wetangula kama wasemaji wa jamii hiyo.
Yule anajaribu kusonga na wewe karibu ili ajaribu kupigana na wewe, hana nyumba, hana experience. A cabinet secretary is junior to an MP. Hawa watu ndio tunasummon kila siku bunge tukauliza maswali.
Tunaomba waende wafanye urafiki na watu kule Mombasa, Rift Valley, Central, kila mahali ili waende State House.
Mheshimiwa Mudavadi na Wetangula, enda mtongoza wengine, ama mkubali wengine wakiwapigia mwambie kuja tusemezane kwa meza.
Viongozi hapa wakishutumu kile wanachokitaja kama kutumiwa kwa baadhi ya viongozi wa magharibi kuwatawanya wenyeji wa eneo hilo ili kusambaratisha hesabu zao za Ikulu.
Lakini cha kushangaza, magavana wetu ambao wana control 50 billion per year wanaenda kwa rais wa nchi kuomba basi.
Wale walijaribu kuvuruga chama cha Ford Kenya pia wanajaribu kuvuruga ANC. Sisi tunasema hawatapata chochote.
Ni matamshi ambayo yalifutiliwa mbali katika eneo la Saboti ambako kikosi kinachoongozwa na gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya wakidai kuwa safari yao ni kuwaleta wenyeji wa magharibi pamoja kupitia maendeleo ya kitaifa.
Hapa ndio sasa ile unasikia the center of unity, because hapa makabila zote tunaishi kwa amani, na hata kama mnataka kituo cha Western inafaa iwe hapa Trans Nzoia, because this is where we know how to live together and we know what leadership means.
Kuongea mambo ya maendeleo, we have nothing with Luhya supremacy. Ukitaka kuwa Luhya spokesman, we endelea, hatuna haja na hiyo, we endelea na hiyo.
Hebu tujipange pamoja, tujue wakati hii wakati unaelekea, tutajipangaje, tutafute mbinu tofauti, tuwe tayari. Ndio wakati wa kuvuna ukija, ukhekhala khundulo kuli bakabani useyo tawe.
Viongozi hao wakisisitiza kuwa safari ya wenyeji wa magharibi kuelekea Ikulu imepata nguvu mpya baada ya Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga kuwapa kushirikiana nao.
Niko peke yangu huko, na kama kuna mtu anajua siri ya Uhuru Kenyatta, sidhani kuna mtu anaweza jua siri ya Uhuru Kenyatta kuliko mimi, magharibi mwa Kenya.
Watu ndio walisema, hao viongozi ambao wamekaa hapa na wengine wakasema, wewe Wamalwa na wewe Oparanya mtusaidie kwenda mbele kupata maendeleo katika Western. Asisi hatukukaa mahali ni Wamalwa alafu tukaanza kupanga.
Sasa viongozi hao wanataka Ikulu ya Rais kuwapa wenyeji wa eneo hilo nafasi zaidi katika serikali kuu. Stephen Letoo, Runinga ya Citizen.